Ushiriki wa wote ambao walikuwa pale kwenye kuwapokea wageni wetu wa kitaifa ambao tuliwapata, kuanzia uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi ambaye alikuja kwa ajili ya ufunguzi wa kumbukizi letu, lakini vile vile uwepo wa waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia Profesa Ndalichako ambaye naye alikuja kwa ajili ya kuona sisi kama taasisi iliyo chini ya wizara yake tunafanya nini. Lakini kubwa zaidi ujio wa makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango, kwa kweli kulifanya wiki ile nadhani ilikuwa wiki ya SUA. Lakini vile vile kwenye hitimisho lile ambako tulikuwa na mdahalo, nichukue hii nafasi kwa kweli kuendelea kumshukuru sana Chancellor wa chuo chetu Jaji Warioba, kwanza pamoja na uchancellor na ukubwa wake wote, lakini alijivua hivi vyeo akasema atakuwa mshiriki wa mdahalo. Vile vile waziri wetu mkuu mstaafu Mzee Pinda, na kwa kweli alionyesha alivyo karibu na chuo chetu, na yeye kwa kuacha trappings zote za power alizonazo, lakini akasema atakuwa tu mshiriki wa mdahalo. Na Profesa Kalunde Sibuga ambaye naye alishiriki kama mchokoza mada. Lakini mimi ilinitia moyo sana kwamba hata mahudhurio ya jamii kwenye mdahalo, ushiriki, mpaka tuliona kwamba ule muda tulikuwa tumetenga ulikuwa hautoshi. Na nadhani imetupa chachu kwamba sasa tunapojiandaa kwa ajili ya azimisho hili mwaka kesho kutwa, si ndio? Nadhani tutajengea msingi huu ambao tulionyesha mwaka huu na tuweze kwenda mbele. Na niwaombe wale ambao kwa kweli ni washirika wetu NMB, sina wasiwasi kwamba mtaendelea kuwa na sisi tunapoanza haya maandalizi, lakini ni waase kamati ya maandalizi kwamba kama ilivyo desturi, tukisha tukio moja basi ni mwanzo wa lile lingine. Lakini kuna maelekezo mahususi ambayo tulipewa na makamu wa rais, mojawapo lilikuwa la kuandika kitabu chenye historia ya hayati Sokoine. Kwa nadhani hili nalo tulianze bila kuchelewa, kwa sababu kuna watu ambao wanatakiwa tusaidie kwenye hili tukio. Mfano, nafahamu kuna aliyekuwa msaidizi wa karibu sana wa hayati Sokoine, naye sasa hivi ni mtu mzima sana. Kwa hiyo tunavyozidi kuchelewa, naweza kukuta tukakosa mahala pa kupata hizi taarifa, kwa sababu nyingi sio documented. Lakini vile vile tulikuwa na bahati ya aina yake, nadhani toka tumeanza kuazimisha hili kumbukizi la kuweza kuwa na mjane wa hayati Sokoine. Uwepo wa yule mama nao ulituongezea sana ubora wa maonesho na shughuli yenyewe. Kwa na nadhani tuanze mchakato wa kuandika kile kitabu ili tuweze kutumia taarifa ambazo tutapata kutoka vyanzo mbalimbali. Na baada ya kusema hayo, basi mimi niwapongeze wale ambao wamepata zawadi, wameshinda. Na naamini mchakato wetu wa kupata washindi haukuwa na mizengo ya aina yoyote, kwamba hawa kweli walistahili. Kwa hiyo hatutapata malalamiko ya kusema kweli mmewapa hawa kweli na sisi mliona banda letu. Labda kule kwenye watani wa jadi, kwa sababu CRDB na NMB uwezekano kwamba CRDB wataridhika kwamba walishindwa na NMB ulikuwa mdogo na nini. Lakini naamini kwamba kulikuwa na sifa za ziada ambazo zilifanya wao wakapata ushindi. Na hata zile taasisi zetu za ndani ya chuo kwamba wameshinda watu wa pest management, sijui kwa vile wao, kwa vile nyinyi mlikuwa na bundi au sababu jamaa walikuwa wanaonesha bundi. Lakini labda kwa kutumia huu ushindi ambao pest management wameupata, nitumie hii nafasi kwa kweli kutoa taarifa ya masikitiko sana kwamba nadhani mtu aliyechangia ushindi wa Pest Management Center alikuwa ni ndugu yetu ambaye sasa ni marehemu Dr. Mgode ambaye tumempoteza wiki iliyopita. Nadhani ni pengo ambalo kwa kweli, pamoja na kwamba watu tunasema kirahisi kwamba halitazibika huku linazibika, lakini hili naamini itatuchukua muda kama chuo na jamii kuziba mchango mkubwa sana wa Dr. Mgode.